Bure. Munasema na danga wameniweka msukule. We hata mkopeshe mtoe bure. Maneno haya alipwe, hebu tokeni nyie. Nyie wambea munafanya kazi bure. Munasema na danga wameniweka msukule. We hata mkopeshe mtoe bure. Maneno haya alipwe, hebu tokeni nyie.
Yo yo, once again, hii ni Ikwiriri Center TV. Kama ilivyo ada, ni katika mfululizo wa kukuletea exclusive interviews na wasanii mbalimbali ambao wanakuwepo ama wanapatikana hapa Ikwiriri. E bana, mimi naitwa Aidan Albert Simwanza, lakini behind the camera ama nyuma ya kamera yuko Bobo Talent kwa ajili ya kukuletea exclusive interview mubashara hapo ambapo unakuwa umekaa whether na simu yako, laptop yako ama na kifaa chochote ambacho kinakuwezesha wewe kuiangalia hii hapa interview. Lakini nipo pia na mgeni ambaye pia tutapiga naye story hapa, ni msanii wa Singeli anafahamika kama Dogo Kapela, ambaye tutapiga naye story, tunaenda kujua vitu vingi vingi sana kuhusiana na yeye. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mzuka upo ama nini?
Mzuka.
Mbona ni kama hauna mzuka? Ni kipi hasa ambacho ukikifanya kinakupa mzuka kama msanii?
Ni kuimba.
Kuimba peke yake?
Kuimba pamoja na kuwa na marafiki.
Pamoja na kuwa na marafiki. Kuna story ambazo zipo, story nyingi zinasema kwamba msanii yeyote ili awe na mzuka basi lazima boosti kwa vitu kama pombe, vitu kama bangi na mambo mengine. Wewe kwako vipi? Wewe kipi ambacho kinakubali hapo kati ya pombe na bangi ili kuboost mzuka wako?
Kwa kwangu mimi vyote hivyo sivioni kama vinafaa kuboost mziki.
Sawa, kama ambavyo nimesema kwamba tuko na Dogo Kapela. Dogo Kapela ni nani hasa na alianzaje muziki?
Dogo Kapela ni ilikuwa kwamba mtaani kwetu kulikuwa na uwanja fulani wa mazoezi ya mpira. Kwamba ilikuwa kwamba tukishamaliza kucheza mpira inafikia kipindi kwamba mida ya saa 12 jioni tuna mchezo tunaoanzisha kwamba mchezo wa kuonyesha vipaji. Unaona? Kwa mimi ilikuwa kwamba ikifika zamu yangu na mimi naonyesha talent yangu kwamba nawaimbia nao huku wakipiga makofi. Kwa hiyo ndo nikalipata jina hilo ndo Mdogo Kapela.
Okay, kwa maana ya kwamba Dogo Kapela unamaanisha ile acapella, maana yake kuimba bila instrumental.
Yeah.
Na sasa hivi unaweza kufanya hivyo vitu?
Ndio.
Sasa ili kuthibitishia mtazamaji wa Ikwiriri Center TV, basi tuende tukapate akapela kwanza, maana baadaye utatuonesha pia show kama ambavyo pia mtazamaji unaendelea kuangalia show ambayo pia bado inaendelea kupiga wakati interview inaendelea. Lakini tunataka kusikiliza kapela tuone kweli kama kweli Dogo Kapela walimpendelea ama ilikuwa tu ni ule utani walimuenjoy ama ni kweli ni Dogo Kapela. Basi twende na sisi tukapate kapela. Uko tayari Dogo Kapela? Tupe kapela tuone.
O jamani, eti nikuache wewe naanzaje? Mimi nibaki mwenyewe naanzaje? Eti nikuache wewe naanzaje? Mimi nibaki mwenyewe. Woni chitu sini chiti mimi nang'ang'ania. Ukisema unitaki mwenzako nitajifia. Woni chitu sini chiti mimi nang'ang'ania. Ukisema unitaki mwenzako nitajifia. Japo kuwa ndugu zako hawataki kuniona nikipita mitaani maneno wanasema huyo Kapela nani? Kwanza maskini Kapela nitakupa nini wewe? Eti Kapela na nini? Kwanza maskini Kapela nitakupa nini wewe? We wasema wanavyosema misifagili, wanasema unadanga mchumba utulii. We wasema wanavyosema misifagili, wanasema unadanga mchumba utulii. We najua maneno ya kinafiki wananiletea, na mimi ndo sikuachi.
Kwa mtazamaji ambaye anaangalia Ikwiriri Center TV au akikosa kusubscribe na kulike, manake unakosa utamu kama huu ambao unaopata kwa Dogo Kapela. Dogo Kapela, sasa tunarudi kwako tuendelee kupiga story kuhusiana na sasa safari ya muziki ilianza wapi rasmi. Kama ambavyo umesema kwamba mtaani ulikuwa ukifanya Kapela na hivyo watu wakakupa Kapela. Sasa rasmi kabisa kwanza safari ya muziki kwamba sasa okay, mimi naanza muziki rasmi kama kazi. Utakumbuka ilikuwa mwaka gani na kipi ambacho kilipelekea wewe kuanza muziki kama kazi?
Ilikuwa ni shule ya msingi. Ilikuwa ni 2018. Nilipomaliza shule ndo nikaanza muziki. Nikaenda studio kufanya ngoma ambayo ngoma yangu hiyo ndio nikapata management ambayo ndo nipo nayo kwa sasa hivi.
Okay, ukisema ulimaliza shule, tunataka kujua ni shule gani hiyo?
Tuseme nilihitimu shule.
Primary, secondary, chuo?
Primary.
Okay. Na baada ya kuanza ya kupata management imekusaidia kwenye mambo yapi mpaka saizi kukuboost zaidi ama kuboost career yako ya muziki?
Imenisaidia kwamba nasikika kipaji changu na mashabiki na nafuatiliwa hivyo.
Ni faida zipi ambazo anazipata Dogo Kapela kuwepo kwenye management kubwa, ukiachana na hivyo vitu katika kwenye maisha ya kawaida tu, ukiachana na kwenye masuala ya muziki?
Faida ninazozipata kwenye management ni kuhusu kwamba mawazo. Management yangu inanipa mawazo kwamba mdogo wetu fanya hivi, mdogo wangu fanya hivi. Yeah.
Una mpango wote ambao unahisi labda kuna kitu chochote ambacho kinaweza kuja kusababisha wewe ukaachana na management ulionayo na kuwa na management nyingine kwa hapa Ikwiriri?
Kwa sasa sidhani kwamba nina mpango huo.
Okay, tuna track ngapi mpaka sasa ambazo ni officially?
Ni 4.
4 ambazo tumeziachia katika maanake tumezifanyaje ili ziweze kuwa official kabisa?
Baada ya kuzirekodi studio tukazisambaza kwenye mitandao ya kijamii hivyo.
Okay, na video vipi? Hatujafanya?
Sijabahatika kufanya video, ila natarajia kufanya video.
Unahisi ni kwa nini wasanii wengi wa Singeli mna rekodi sana, mnaingia studio sana, mnakuwa na hit nyingi sana, kali, ngoma kali, lakini video ziko chache sana. Kwa wale waliotoa video ni watu wachache sana. Sababu ni zipi hasa ambazo zinasababisha wasanii wengi wa Singeli kuwepo na ngoma nyingi ambazo hazina video?
Ni kutokana labda na management, tuseme kwamba haiko vizuri kwenye masuala ya kutoa video.
Kwa nataka kutuambia kwamba management yako wewe ulionayo haiko vizuri kwenye masuala ya video?
Hapana, ila hatujaamua kufanya video.
Kwa sasa hapa kipi? Kwa sababu jibu lako limesema kwamba umesema kwamba ni kutokana na kwamba management kutokuwa vizuri katika kwenye masuala ya video. Na hapa tena unakuja kutuambia tena kwamba haijaamua. Kipi hasa kwako wewe sasa? Management haijaamua au ni kwamba management haiko vizuri?
Kwa mara ya kwanza management ilikuwa haiko vizuri, ila kwa sasa naweza kusema kwamba iko vizuri.
Tuambie management yako haikuwa vizuri kwenye vipengele vipi?
Kutokana na mara ya kwanza nilikuwa na watu ambao wa mtaani tu wananisupport mtaani tu kwamba brother, mimi nataka nitoe ngoma, naenda kufanya ngoma. Lakini kwa sasa hivi na management ambayo na uhakika kwamba ina uwezo wa kufanya video na kurekodi kwenye studio mzuri.
Yo, kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment hapa Ikwiriri Center TV utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia ukishare ukamwambia na wengine kwamba huku kuna vipaji ambavyo Tanzania inahitaji kuvijua, basi waje hapo waviangalie. Ni Ikwiriri Center TV. Kumbuka hii hapa bado inaendelea, bado tuko mbashara, lakini pia nyuma ya kamera tuko na Bobo Talent ambaye anasababisha mpango mzima, mjongeo wa picha, lakini kuweka pia picha iweze kuwa clear na vitu vingine. Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba kuna huduma mbalimbali pia ambazo unaweza ukazipata hapa Ikwiriri Center TV, ikiwemo kama unahitaji kushoot video za nyimbo pia, lakini pia unahitaji kushoot igizo lako ama aina yoyote ile ya picha ambayo unahitaji pia, basi unaweza kuipata hapa hapa. Kitu ambacho unaweza kufanya, unaweza kushusha comment yako pia hapo kati ukielezea shida.
Tukaenda Saudi Arabia na sisi tukakwenda, kwa uwezo jalia na nyumba tutajenga. Mama wewe, mimi nakupenda wewe, we mama wewe, acha waambie waseme, we wanune twalicheza sebene. Mimi Nene pamnene we kwa penzi lake ananifanya nieme, hata wambea waseme we wanune.
Bado tuko na msanii ambaye tunapiga naye story hapa hapa Ikwiriri Center TV ambaye anafahamika kwa jina la Dogo Kapela. Dogo Kapela, tumeshuhudia kuna wasanii ambao wamekuwa na majina kama yako Dogo, kwa mfano Dogo Janja na sasa Dogo Kapela. Umri unaenda na itafika kipindi utakuwa na familia. Unawaza siku moja utakuja kuacha kutumia jina lako la Dogo Kapela utakapokuwa na umri fulani wa kuwa na watoto ambao wanakuita baba?
Hapana.
Hautabadilisha?
Sitobadilisha.
Yani hata uje kuwa babu kizee wa miaka 70 bado utaitwa Dogo Kapela.
Ndio.
Unahisi kwa nini utang'ang'ana na jina la Dogo? Kwa sababu kitu tunachokijua kwamba Dogo maana yake ni mdogo. Mtu anayetumia Dogo maana yake yuko mdogo. Unahisi ni kwa nini utaendelea kuwa nalo?
Ni kwa sababu tangu naanza mziki ndo niko nalo hilo, na
Kwa sababu toka uko mdogo ndo jina ambalo unalitumia. Unahisi litafaa toka uko, kwa sababu kuna majina ambayo tunakuwa nayo ya, kwa sababu ile sio jina ambalo umepewa na wazazi wako, right? Na nitakuja huko tutataka kujua majina yako halisi. Lakini jina ulojipa mwenyewe kwa ajili ya kutafutia ugali ni rahisi kulibadilisha. Kwa nini isiwe hivyo kwako?
Ni kwa sababu ni vigumu kulibadilisha kutokana na ndo jina langu nililokuwa nimepewa katika talent yangu.
Jina lako umepewa na nani?
Nimepewa na watu ambao waliokiona kipaji changu na tuseme ni mashabiki.
Sawa, majina yako halisi?
Mimi majina yangu halisi naitwa Ismaili Hamisi Mponde.
Sawa, kwa habari ama kwa tetesi ambazo ziko mtaani ni kwamba una beef na wasanii wenzako wa Singeli. Tajia jina la mtu mmoja ulionaye na beef, kwa sababu ni issue ambazo zinatembea, tunazisikia, tunazifahamu. Mmoja tu ulionaye na beef ambaye unaona kama kwenye mistari ya Singeli pia unaweza kumpitia.
Hapana, mimi sioni kama nina bifu na msanii yoyote. Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Ushaipitiwa kwenye mistari fulani ya Singeli, mtu akakupitia mara Dogo unavimba vimba sijui nini nini? Ishaitokea?
Hapana.
Na wewe kuna watu umewapitia kwenye baadhi ya mistari yako ya Singeli?
Hapana.
Sawa bwana. Na vipi kuhusiana na maisha yako sasa mengine ukiachana na muziki, kwa upande wa shughuli, kwa sababu wengi tunajua wanamuziki wengi wanafanya shughuli zao nyingine ukiachana na muziki, kwamba muziki inakuwa ni sehemu ndio ya kufanya kazi, wanafanya kazi ya muziki kama sanaa, lakini pia wana kazi ambazo zinawaingizia kipato. Kwako wewe binafsi ni kazi ipi ambayo unafanya kukuingizia kipato cha kila siku?
Kwa kwangu mimi tuseme kwa sasa hivi sina kazi kutokana na ya kwanza nimetoka kwenye elimu ya sekondari, kwa hiyo bado kwenye masuala ya kazi bado.
Yeah, sema umenishtua ulivyosema hauna kazi, nikaanza kwanza kibaka, lakini kumbe bado mwanafunzi, si ndio?
Ndio.
Na okay, sawa. Sasa ni wakati ambao tunaenda kwenye panchi tano ama nini? Tunaenda kwenye panchi tano za moto, na hii hapa ni Ikwiriri Center TV ambayo unaendelea kuiangalia. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ni mpango mzima. Lakini pia kwa huduma nyingine nyingine, kama unahitaji kupiga picha mjongeo, unahitaji pia kufanya video ya wimbo, ama labda unahitaji una kundi lako, una kikundi chako cha maigizo na nini na nini, na unahitaji labda kuweza kufanya unahitaji kushoot, basi unaweza kufika hapa Ikwiriri Center TV. Ukiachia comment yako hapo chini, ukiacha na namba na ukaelezea shida yako pia, si vibaya, tutakutafuta na tutaweza kupiga story na wewe. Maswali matano ama panchi tano za moto. Sasa katika haya maswali yana masharti kidogo.
Ndio.
Unajibu tu ndio, hapana. Hakuna maelezo. Yaani usianze kwamba yani unajua hapana, sio hivyo. Ni ndio au hapana. Tunaanza. Uko tayari?
Yeah.
Au nisubiri ujiseti kwanza kidogo? Uko fresh? Ushaugua gono?
Hapana.
Una uhakika?
Yeah.
Mbona kama macho yanakubali hivi?
Hapana.
Sawa, ushaumizwa kwenye mapenzi?
Yeah, nishakuumizwa kwenye mapenzi.
Ushaidate na jimama?
Hapana.
Ushailipia guest?
Hapana.
Ushai azima geto la mshikaji?
Yes.
Okay. Amefika mangapi maswali?
Matano.
Nikumbushe.
Hapana, manne.
Nikumbushe ni swali la kwanza nimeulizaje?
Swali la kwanza umeniuliza kwamba
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wanaokutazama ama watazamaji wetu wa Ikwiriri Center TV wanaokutazama, kama una kitu chochote cha kutuambia, tunataka kujua unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia huenda kuna mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, namna gani anaweza kukupata na mawasiliano yako ni namna gani ambavyo mtu anaweza kukupata ili tuweze kumaliza interview.
Kwa mitandaoni tuseme anaweza kunipata kupitia akaunti zangu mbalimbali. Pale TikTok akiandika Mdogo Kapela atazipata kazi zangu. YouTube, Facebook, na sehemu zingine zingine za mtandao.
Atakupata kama Dogo Ni kwa nini wasanii wa Singeli mnapoongea mnaongea kinyonge, afu kwenye kuimba nataka kama nene na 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 na?
Dogo Kapela.
Sababu nini hasa? Kwa sababu wewe ni kama msanii wa pili wa Singeli ambao naona mnaongea upole, afu lakini kwenye kuimba mnatuchana sana huko ndani.
Hamna.
Au sio? Yo, hii ni Ikwiriri Center TV ambayo unaitazama na asante. Hii hapa ni exclusive TV, exclusive interview ambayo tulikuwa tukifanya na msanii wa Singeli ambaye anafahamika kama Dogo Kapela. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia kusupport vipaji vya nyumbani tutakapo view, lakini pia ukashare hiki kipaji kwa watu wengine wakakiona, utakuwa umesupport support kubwa sana na
O jamani, eti nikuache wewe, mimi nibaki mwenyewe. We jamani, eti nikuache wewe, mimi nibaki mwenyewe. Unichiti sinichiti, mimi nang'ang'ania. Ukisema unitaki mwenzako nitajifia. Unichiti sinichiti, mimi nang'ang'ania. Ukisema unitaki mwenzako nitajifia. Japokuwa ndugu zako hawataki kuniona nikipita mitaani, maneno wanasema huyo Kapela nani? Kwanza maskini Kapela nitakupa nini wewe? Eti Kapela nani? Kwanza maskini Kapela nitakupa nini wewe? Wewe wasema wanavyosema mimi sifagili, wanasema wanadanga mchumba utuli. Wewe wasema wanavyosema mimi sifagili, wanasema wanadanga mchumba utuli. We najua maneno ya kinafiki wananiletea, na mimi ndo sikuachi kwako nang'ang'ania. Yote najua maneno ya kizushi wananiletea, na mimi ndo sikuachi kwako nang'ang'ania. We jamani, eti nikuache naanzaje? Mimi nibaki mwenyewe naanzaje? Eti nikuache naanzaje? Mimi nibaki mwenyewe. Acha waambie waseme, we wanune twalicheza sebene. Mina nene pa mnene, we kwa penzi lake ananifanya nieme. Acha waambie waseme. Si unajua mwenzako nakupenda. Jana biti anachanganya biti za FL inanichanganya kweli. Si unajua mwenzako nakupenda, utaumia ukiniacha ukaenda. Sauti. Si unajua mwenzako nakupenda, nitaumia ukiniacha ukaenda.
Si unajua mwenzako nakupenda, nitaumia wewe ukiniacha ukaenda. Basi hiyo neno ndo nimelisahau hapo. Nasemaje? Saudi Arabia au nini? Nisije nikaja. Saudi Arabia. Si unajua mwenzako nakupenda, nitaumia ukiniacha ukaenda. Saudi Arabia na sisi tukakwenda, kwa uwezo wa Jalia na nyumba tutajenga. Mama wewe, mimi nakupenda wewe, we mama wewe, hata waambia waseme, we wanune twalicheza sebene. Mina nene pa mnene, we kwa penzi lake ananifanya nieme. Hata waambia waseme, we wanune twalicheza.
Mimi naitwa Aidan Albert Mwanza SGB, sauti ya Geti Bovu mtaani, sura zimekubali, sauti zimekataa, like nobody's business. Behind the camera yuko Bobo Talent. Endelea kutufuatilia Ikwiriri TV and this is how we get down.